Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, huyu MKE Wa Ricardo Momo ni balaa.
Ni hatari. Siku hizi anafanya makusudi.
Au kaliongeza kidogo eti?
Labda hizi ruti za kutoka nje ya nchi labda kidogo naenda kutengeneza maswala, lakini unajua zamani hakuwa hivi, au kwa sababu nguo zilikuwa anavaa. Wana nguo zilikuwa anavaa mwanzoni hazikuwa za hivi, yani nguo za kuweza kuonyesha maumbile yake kama hayo. Walikuwa wanavaa nguo za stara, nguo za kujiweza kuficha umbo lake lilivyo, yani libaki tu ni umbo la mume wake. Yani akifika ndani akisema kwamba hizi nguo nazichojoa, naivaa nguo zingine ambazo anasema kwamba ya na mashallah, umebarikiwa mtoto, check shape ulivyo, check.
Mume wake anapagawa.
Kwa hiyo lakini sasa hivi unaona
Shepu wananchi waone.
shape sasa hivi wananchi tunafaidi wengi sana. Mwanamke sasa hivi amekuwa na shape ambalo kikweli halielezeki, halibebeki.
Watu wanaenda mbali zaidi, wanasema sasa huyu mwanamke bwana kama anaanza kutoka hivi kuwa mke halali wa shehe nanili Ricardo Momo.
Wa Ricardo Momo. Kwa sababu Sheikh Ricardo Momo mtu wa dawa huyo, mzee wa kudere, mtu ambaye anatoa sana mawaidha, anatoa kitu chochote Diamond kikimzingua cha dini. Ricardo Momo, hebu elezea hawa. Mondi hajui chochote kuhusiana na dini. Kuna mtu anadai kwamba kwenye maandiko, kwenye Qur'ani, kuna kitu anaelezea. Ricardo Momo, hebu mwambie kile kitu ambacho mtu kwa Ricardo Momo ndio yupo kwa ajili ya kuelezea kwa watu sawa wanaweze kujua. Lakini sasa mke wake sasa hivi ameanza kuleta kuzua gumzo mitandaoni jinsi alivyo, muonekano wake sasa hivi anavyokaa, anaendana na shehe. Hatari sana, lakini ndio hivyo, ni mapambo ya dunia.
Mtokeo au mume wake hampi dawa.
Sana unakuta hadi wanaosema kwamba hadi waliachana, hatujui sababu ni nini ya kuachana. Je, mwanamke aliamua mwenyewe kuondoka? Na kama amerudi sasa, huenda mwanaume ndo akambembeleza mkewe akasema kwamba naomba tu urudi na kuomba basi, usifanye hivyo.
Kweli.
Kwa sasa nikirudi kwako basi principle ni hii, nitakuwa naishi maisha yangu mwenyewe, nitakuwa nafanya, nitavaa ninavyotaka, kama nataka nirudiane na wewe. Unakuta katoa condition kama hizo. Kwa hiyo mambo kama hayo ndio yamesababisha mwamba sasa hivi katulia, afu mwanamke akajiachia.
Jamani, kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa, hebu tuiangalie hapo kama ambavyo tumetoka kuangalia. We unacheki hata nguo anazozijaribishia.
Ni hatari. Sasa kwa yes anatafuta hiyo aliyoshikilia mkononi hiyo. Mbona ndo hatari sasa?
Yani maana yake sikachujio kenyewe.
Sasa hiyo ndo hatari. Hizi ndo hatari hizi. Da. Lakini ndo hivyo.
Unaona zile zingine zote anaziruka.
Anatafuta nguo ya matamanio. Hiyo lova ni chekecheo, yani sio, yani sio transparent, si ni nini?
Unaona anazozichomoa ni hatari babu.
Lengo lake ni nini? Ricardo Momo avurugike akili kabisa. Okay.
Wewe wenzako kwamba hata kama ingekuwa wewe ndo Ricardo, alafu malaika anakwambia baby nisamee turudiane, wewe ungekataa?
Kwa mshepuo.
Wewe ungekataa? Baby nisamee turudiane, ungekataa?
Nakuuliza blaza, ungeweza wewe? Wewe ungeweza? Kwa lazima ufikirie nje ya box. Wewe unaweza?
Wewe unaweza? Yaani kabla hujamfuata mwenzako jiulize kwanza, wewe unaweza
Wewe ungeweza hiyo mali inakuja. Mtoto mzuri anakuambia naomba nisamehe.
nisamee?
Alafu unaanza kuangalia hivi, mwanamke anayetaka kutongoza sasa hivi anaweza kumfikia huyu? Hapana. Kwa nini siishi naye huyu? Basi nimekusamehe. Hatari sana, mwanamke mzuri sana ise. Kaumbika, yuko vizuri. Hongera sana Ricardo Momo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wakisaulaga nguo wanakuaga kama nyati hao. Wakisaulaga manake
Akivua. Inakuwa kama nyati. Shape lake inakuwa kama halieleweki. Lakini sometimes ni hivyo ya, sometimes ni kweli.
nyati, yani kwamba yani jitu nene nene fulani hivi eti alieleweke.
Kwa shape inakuwa yani lakini akiwa kwenye nguo, mtoto mkali, mali safi. Lakini akisaula inakuwa ni hatari.
Kwa sababu kwamba wabaya haswa, yani kama maparachichi linabonyeza bonyezwa. Yaba mwingine akaja akasema kwamba kwani limefanyaje jamani Ricardo Momo?
Kwani alimfanyaje jamani Ricardo Momo? Huyu hapa anasema kwamba eti kama maparachichi yaliyobonyezwa bonyezwa, unakuta ushakuona maparachichi yaliyo hivyo kibonyeza hivi.
Maana anakuwa na mabonde mabonde. Linazama jumla. Kwa hiyo na shape la mwanamke mnene anakuwa hivyo eh.
Sasa anasema kama mabonde mabonde lazima.
Wanakuwa mabonde mabonde.
Kwa sababu kwamba fact I say hizi nguo zinaficha mengi sana. Siona hata kipindi kile ambapo mpaka sasa hivi Menina anakuwa anajiproud anasema mimi shape langu la mabonde bonde nalitamani kweli. Watu sana walioanza kumshambulia.
But
Lakini kama akiwa hivi kwenye nguo
unasema mtoto mkali. Of course ni wazuri yani, sema tu ndio hivyo yani, hayo tu mashape manani.
au Esma.
Esma ne pia na Esma, kuna Ezekiel pia. Mabonde mabonde
Ezekiel akaja akasema ukiwa mnene lazima mbonde mbonde.
yawepo. Wenye wembamba ndo kidogo nakwaga hawana mabonde.
Sasa kwamba kweli kabisa, yani hawa ni wazuri ukiona wakiwa na mavazi. Kwa sababu kwamba basi unaendelea kutupa moyo watu tusiokuwa na makalio. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sasa hiyo nguo inazuia nini? Huyo dada ni mzuri, ana umbo zuri sana. Jana ndio nimemuona live. Wanaonekana hivyo, wanaonekana ni hivyo, ni wale wanaojibana mavigodoro na mikanda. Anasema kwamba huyu yeye havai mkanda wala kigodoro.
Sawa, kwamba amemwona live. Hajibani kwa mikanda wala vigodoro. Sawa?
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba msokuwa nayo mkisaula mnaonekana kama digidigi.
Wasiokuwa na nini?
Na makalio.
Wasiokuwa na mashepu. Okay.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba ila kweli bwana anatua tunajaribu kuvaa viatu vya Ricardo Momo. Ungekuwa ni wewe ungeweza brother?
Ungeweza, nikuulize, ungeendelea kuvumilia? Ungeendelea kuvumilia kumwacha mwanamke anapita mbele za watu anatikisa hiyo afu ni mke wako, alafu mkwambie nisamee, ungeweza?
Mwingine akasema kwamba hilo WOWOWO ni lirefu hatari. Angetembea kama lina, akitembea kama linakata, kwamba akitembea kama linataka kumomonyoka. Eti wowo ni lirefu.
La ukweli.
Eti akitembea kama linataka kumomonyoka.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, mwingine akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba akivua nguo mawowowo yana makunyanzi kama maganda ya limao.
Tanzania dharau, mnapata dhambi. Udhalilishaji unaitwa. Mseme mkapata kesi bure. Mnadhalilisha watoto wa kike.
Mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? Ningekataa labda abadilike mwanamke stara, hayo mambo ya ndani amvulie mumewe na sio aoneshe kwa watu kwenye mitandao, ni aibu kwa mke wa mtu.
Sasa utafanyaje? Ndio dunia ilikofikia. Watu hatuna hofu tena, watu wakwambia hawana hofu tena na Mungu.
Mtu anataka shape.
Ila wanaangalia tu maisha yao. Mimi ninachoangalia watu wananisifia. Hatari sana kwamba nikipost picha comment zinakuja za kwamba ni moto, wewe ni hatari, hakuna kama wewe Tanzania. Anataka hizo, lakini kwamba kuhofia Mwenyezi Mungu atanifanya nini? Anasema hapana. Tunaishi maisha yetu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.